Tu. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani, niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika Rungwe kwa mara nyingine tena, lakini leo kwa kazi maalum ya kuomba kura. Wana Rungwe, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini jengine ni washukuru wananchi wa Rungwe kwa kutoka kwa wingi namna hii kuja kusikiliza yale yaliyoko katika Chama cha Mapinduzi tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita, lakini na tutakayoyafanya miaka 5 ijayo. Lakini katika mkusanyiko huu ni kusikiliza yale yanayowatanza ambayo yanazuia maendeleo yenu kama yalivyosemwa na wabunge hapa, lakini kupata majawabu ya hayo. Kwa Wanarungwe na washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama sana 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 sana. Lakini jengine ni washukuru vikundi vyote vya burudani ambao wako hapa na wote wanaotusaidia katika kampeni hizi, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi na zile kila siku kampeni zinavyokwenda. Tunawashukuru wote kwa ujumla wenu, asanteni sana. Nimesema nimefurahi kurudi tena hapa Rungwe kwa mara nyingine na kuona jinsi Rungwe kama wilaya inavyosonga mbele.